Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Naam, mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa nikualike asubuhi nyingine tena, mimi nikiwa nimeamka salama na ndugu zangu hapa katika meza ya magazeti nao wameamka salama kabisa. Jina langu ni David Felician D7 Mzee wa Zengwe, niko hapa na Hali Upuju Miamo, Hali Upuju Miamo, lakini Betha Mswaga binti Kigoli huyo, Abdullah Mshindo Mkeenge Mkunga naye pia iko salama kabisa, lakini bila kumsahau Msudani wa kuchonga Leila Mary naye ameamka salama kabisa katika meza ya magazeti.
Kabisa.
Basi mezani kwangu mimi na gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii na Habari Leo, kama ilivyo kawaida, gwiji la habari nikiwa nalo hapa mezani. Lakini pia katika michezo Betha Mswaga ana Champion pamoja na nini? Betha huko kwenye michezo, Betha kuna Champion na
Huku kuna Champion pamoja na gazeti Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani.
ndio, asante. Basi kwa kuanza gazeti la Mwananchi, nianze na habari ambayo nasema presha uchaguzi yaanza kupanda. Katiba sheria ya uchaguzi, vyama moto kwenye mjadala. Kinana aeleza matumaini ya uchaguzi huru 2024 na 25. Uchaguzi,
Jana kulikuwa kuna kikao cha Tanzania Democratic Center ambapo kulikuwa kuna wanasiasa kutoka
wanasiasa.
vyama mbalimbali walikuwa wanajadili yani hatua ama sehemu ambayo tuko sisi Tanzania katika hali ya demokrasia. Kwa hiyo vitu vingi wamevijadili hapo, ikiwemo kikubwa nadhani ni Kinana, Abdulrahman Kinana
Nimeona akatoa nondo
aliweza kusema kwamba sawa, Tanzania tuna demokrasia na inaonekana kwamba imekuwa na ipo, lakini ina mapungufu. Kutokana na pia washiriki wengine pia walitoa maoni yao wakawa wanasema, na lakini kikubwa walichokuwa wanakizungumza pale ni kuhusu uchaguzi, kwa sababu hii ni kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka ujao, lakini pia uchaguzi mkuu.
na pia na mipaka yake. Kipenga, yani kiufupi kipenga kishapulizwa.
Na okay, kwa tuna mwaka mmoja tu.
Uchaguzi mkuu, yeah.
Kwa hiyo ukiingia tu mwakani ndo mambo yanaanza sasa.
Lakini ukiangalia demokrasia sio swala la hivi vyama, sijui nani anaenda kuchagua ama kuna wawakilishi wangapi katika vyombo vya uwakilishaji. Lakini pia demokrasia inabeba vitu vingi. Walikuwa wanazungumza kwamba demokrasia inabeba kwamba viongozi kuwa na uwazi, haki kutendeka, kuna ile usawa wa kijinsia, yote inaingia kwenye demokrasia. Kwa hiyo demokrasia sio kwenye sijui vyama vingapi ama vyama vingapi vinapata nafasi bungeni ama na sehemu zingine za uwakilishi. Demokrasia ni kitu kipana.
Okay, sawa. Lakini habari nyingine nasema vita ya marasi nzito, Mpango aonya.
Jana makamu wa rais Dr. Philip Mpango alikuwa anazindua mafunzo maalum katika chuo cha Mwalimu Nyerere cha uongozi.
Story.
Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuwapa kwamba tumeshaona historia tangu tukirudi hata miaka toka labda Mheshimiwa mstaafu Kikwete alishatengua watu kina wapi katika nafasi kwa sababu ya kugombana. Lakini hata tukiangalia marehemu Magufuli pia aliwahi kuwapa onyo kina Hamis Kigwangalla katika Wizara ya Maliasili, walikuwa na tofauti na katibu wake.
Yeye na katibu wake.
Aliwahi kuwapa onyo. Kwa hiyo bado wanaendelea kwa sababu hichi ni chuo cha uongozi na ni mafunzo maalum, na tunaona haya matatizo marasi wizara wanagombana kazini. Hata Mama Samia tunaona kwamba huwa anatoa onyo na labda kuwasimamisha baadhi ya watu maofisini kwa sababu ya nidhamu. Kwa hiyo nadhani ni kikubwa viongozi waendelee kuzingatia nidhamu.
Sawa, habari nyingine nasema hatima ya mbunge Ngorongoro utata, CCM hawajui alipo. Dar es Salaam, mbunge wa Ngorongoro Emmanuel Ole Shangai anashikiliwa na jeshi la polisi tangu juzi kutokana na tuhuma za kuwashambulia waandishi wa habari. Shangai alijisalimisha juzi polisi
Alijisalimisha.
baada ya kupokea wito. Ni shida ile ya kupiga waandishi wa habari.
Kwenye
Hivi waandishi wale walipigwa na huyo mbunge ama kuna vijana wa Kimasai? Kwa sababu nimeona taarifa ilipotoka na ikawa inatembea kwenye magrupu yetu ya waandishi wa habari kwamba vijana wa Kimasai ndio waliowashambulia Wale waandishi wa habari.
Ndio.
Lakini leo tunakuja hapa tunasoma hiyo taarifa kwamba mbunge ndio amewapiga waandishi wa habari.
Yaani tuhuma,
Kwa ni
Lakini umesikia Mkunga?
bado ni tuhuma, inasemekana kwamba
Hiki kitu ambacho kilichoweza kufanyika ni katika namna ambayo tunaona kwa mfano natolea. Umeona katika mpira wa miguu leo hii kuna baadhi ya mashabiki wakiweza kurusha chupa katika uwanja, labda mashabiki wa Yanga, anayefungiwa ni nani kwanza? Anayepiga pale Yanga.
Yanga
Na okay, ndio.
Sio, umeelewa? Au unaweza kuta kuna mashabiki wanasemekana wamefanya vurugu, kugawa onyo.
au kupewa onyo.
Sisi umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku inaangaliwa nani kichochezi cha lile jambo kuweza kunanilii. Kwa hiyo ndio maana unakuwa unaona wanajaribu kutaka kuweza kuminya ule mwanya uliokuwa na sosi wa ile jambo.
Ndio maana fujo zikifanyika, hata kama sijui kuna mgomo labda wa fujo au wa nini, siku zote wanatafuta wale ambao ni viini. Sio kwamba atachukuliwa watu 100 au 50, hapana, anachukuliwa wale chanzo ambaye amechochea.
Chanzo. Sawa, habari ya mwisho anasema waliopanda mbegu desi imekula kwao. Shilingi bilioni 14 zilipotea huko katika upandaji wa desi. Nakumbuka unajua kwenye tupande hapa ili tupate hapa, basi wanakuambia jamaa ile imekula kwenu.
Imekula kwao.
Na sana ulikuwa unaweka si shilingi 10,000 unapata 100,000, ilikuwa hatari ile leo mkunga.
Watu wengi walimezwa hiyo. Watu wengi walimezwa. Ile yani ile inakuwa ni kama maki hata upatu wenyewe huko vile.
Wewe mwenyewe hujiulizi?
Yaani ilizidi.
Yaani upatu utaenda kuchukua kile ulichokiweka.
Ndio.
Lakini haiko hivyo. Yaani ile unaweka 10,000 unapata 100,000.
Lakini wewe mwenyewe uwazi.
Yaani lazima ushangae. Yaani unawekaje shilingi 10,000 upate 100,000?
Watu hatupendi kusumbua vichwa vyetu. Yaani ukiambiwa tu ukiweka hiyo unapata kiasi hiki, yani wazi. Kwa nini? Yaani kwa nini imekuwa hivi? Nani alileta hii?
Kirahisi rahisi. Basi niweke kando gazeti la Mwananchi, lakini habari picha unamuona rais wa Indonesia yuko hapa nchini na jana alikagua gwaride la heshima baada ya kuwasili hapa na mapokezi yake yalikuwa makubwa kidogo.
Ndio.
Na gazeti hilo basi niweke pembeni na nikamate Nipashe Mwanga wa Jamii anasema kesi dada bilionea Msuya, mwanafunzi atoa ushahidi alipopewa funguo na asiyemjua.
Jamii.
Bado hii kesi inaendelea, lakini upinzani walia demokrasia, Kinana awajibu mnapitiliza. Na habari picha unaona viongozi wa kisiasa wako hapa pichani. Karibu.
Tukisema ujue sawa kwetu tuna demokrasia na ndo inapaswa kuwa hivyo, lakini haipaswi kupitiliza kuanza kwenda kutugawa. Unajua hamna kitu kibaya Devi kama tukianza kugawana. Huyu Devi huyu Mkristo, mimi Mkenge Muislamu, Leila Muislamu, huyu Betha Mkristo, mimi Muislamu, Leila Muislamu, Upuju Dembe, unajua sio kitu kizuri.
Kweli.
Tutoke hapo tuje kwa Kinana. Mimi niongee tu kweli, alipokuwepo hayati Bwana John Pombe Joseph Magufuli, hiki tunachokiona leo wamekusikia, hata kama kilikuwepo basi, lakini katika level za chini kabisa, sio katika level kubwa kama leo hii. Sio, unaelewa? Inawezekana wao wanaotoa hoja zao wakawa wanaona wao wanapatia, lakini katika njia nyingine ni kama kwenda kutengeneza vitu ambavyo vinaweza kutugawa. Ndio maana nikaanza na issue ya udini. Kwa sababu naweza kuona kaongea nani, kaongea huyu fulani. Kwa sababu mimi ngoja nitoe wazo.
Ndio.
Ngoja nitoe wazo.
Sawa.
Slaa alikuwa balozi nchini Sweden, balozi wetu nchini Sweden.
Ni kweli. Ndio.
Hakuwa anazungumza vitu vyote ambavyo yeye anavizungumza. Lakini ametoka kwenye balozi, amekuja hapa, tayari naye anaingia msituni. Sio, unaelewa?
Nakusikiza mkuu.
Okay. Hivi ninavyozungumza labda havikuwepo kipindi hiko. Okay, kwa nini sasa?
Ndio.
Mambo yamebadilika.
Ndio maana sasa mwisho wa siku, ndio maana nasemaje mwisho wa siku kweli watu wamepewa huo uhuru, lakini
Na mkunga.
Na
haipaswi kupitiliza.
Na mkunga.
hayo yanatokea kwa sababu gani? Utaendelea. Kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi. Wewe mkunga unajua, tunaelekea katika uchaguzi.
Ndio maana ninakuelewa, kipenga tayari kishapulizwa.
Na ndio maana umeona haya mambo yanaanza kutokea.
Vimetokea, lakini mimi tunaelekea kwenye uchaguzi, tunaelekea popote. Lakini tunapaswa kulinda Utanzania wetu. Kwa sababu unajua tunaweza tukafanya kila kitu, lakini mwisho wa siku tunaunganishwa na Tanzania.
Tanzania kwanza. Leo kwa anasema?
Nilikuwa nasema sijui sasa hivi imezuka tabia kwamba kitu atakisema David au atakisema Puju au atakisema Leila kikiwa tofauti ama kikiwa viko kinyume na inavyotakiwa kuwa, basi ataambiwa kwa sababu David, kwa sababu Mkristo, au kwa sababu Ali, huyu kwa sababu Muislamu. Ndio kitu ambacho kimekuja sasa hivi.
Sawa. Tanzania Indonesia zatia saini ushirikiano mambo 7.
Jana baada ya rais wa Indonesia Walikaa katika mazungumzo na kulikuwa kuna kikao, mkutano na waandishi wa habari, walizungumza kwamba walikubaliana katika masuala mbalimbali kama kilimo, uvuvi na kadhalika. Na ukiangalia nchi ya Indonesia ni nchi ambayo tuna ushirikiano nao mkubwa zaidi, kwa sababu toka Tanzania kupata au Tanganyika kupata uhuru ni imekuwa miongoni mwa balozi za mwanzo kabisa hapa Tanzania, Indonesia. Kwa hiyo ushirikiano wetu ni mkubwa na ni wa zamani sana toka rais huyu aliotoka huko mwanzo.
Sawa.
Kwa hiyo wanapongeza.
Itilafu mfumo wa uzalishaji umeme TANESCO yasababisha giza. Jana kuna baadhi ya maeneo mengi yalikosa umeme. Nasikia pale Ubungo pale kuna mitambo ilizingua kidogo.
Na pale Ubungo, Felician, unajua kile ni kituo namba 2 cha uzalishaji. Alafu ni kituo ambacho kinazalisha mfumo wa gesi kwa
Sawa.
Ndio.
njia ya umeme. Kwa hiyo tumeona jana mkurugenzi wa huduma kwa wateja Bwana Martin Mwambene aliweza kutoa taarifa hiyo kusema kwamba hitilafu hiyo ilianza kutokea juzi usiku.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikapelekea kuweza kuathiri takriban, alizungumza megawatts kama 268 hivi, ambayo ilipelekea kuna baadhi ya maeneo ya hapa Dar es Salaam kuweza kukosa umeme.
Ndio.
Lakini mpaka jana tunaona jioni kuna baadhi ya maeneo yaliweza kurejea, na mpaka sasa hivi TANESCO kama TANESCO wao wanapambana kuweza kuhakikisha kwamba kituo namba 2 kile cha Ubungo kiko salama na kuna baadhi ya maeneo mengine umeme umerudi kama kawaida. Kwa sababu jana tumeweza kuona Betha Mswaga aliweza kuondoka hapa saa 3 usiku kwa sababu ya kujua kwamba nyumbani hakuna umeme.
Mabibo.
Mabibo, hamna umeme.
Sinza.
Wewe tuache bwana wewe.
Jana ulienda Sinza bana.
Unajua Mabibo Mburahati ile ndo ile kata ya Ubungo pale karibu karibu.
Vinakaribiana karibiana.
Kwa hiyo Betha Taifa Habari aliangalia hapa hapa.
Okay.
Wale wako pembezoni mwa Dar es Salaam.
Pembezoni mwa Dar es
Mwa Dar es Salaam.
Na ndio maana hata Mkunga naye pia tamthilia zake pendwa zote aliziangalizia hapa, sababu alijua kule
Salaam. Jana si wanapiga simu tu mtaani. Mkunga jana akapiga simu.
upo.
Alimpigia Bilnasi. Oh, anenga umeme huko huko Kinondoni.
Akamwambia huko hakuna.
Akaambia ndugu yangu huko hakuna.
Ila mimi nashangaa Kurasini au ni line nyingine imekatika katika.
Maeneo mengi.
Kurasini ni line nyingine.
Sasa wewe hujui Kurasini unakaa kina nani kule wewe? Wewe unataka
Maeneo mengi.
Sawa.
kutuzuga hapa.
Sawa.
Afu Kurasini ni sehemu nyingine bwana. Hebu tuache.
Habari nyingine nasema matumbo
Kurasini subiri. Kurasini si ndio sehemu ambayo watu wamekataza kamera sisi kae juu kuonyesha mpira.
Kabisa. Zile drone sijui nini? Yaani zile ukitaka kurusha kibali.
Kurasini. Basi nishaelewa. Matumbo joto Kurasini.
Kurasini. Ndio, endelea.
Nishaelewa.
Uhamiaji.
Wewe wahamiaji.
Sasa si kule kwa sababu uhamiaji.
Wahamiaji, kuna bandari hapo, kuna nini, vitu vingi viko kule. Nishaelewa.
Sawa.
Matumbo joto wadaiwa sugu mfuko wa pembejeo za kilimo. BOT ya watoa hofu wananchi yaja na suluhisho. Ukitaka kupata hiyo basi habari zaidi ni ukurasa wa 3. Basi nami niweke kando, lakini pia unaona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na mgeni wake hapa, Rais wa Indonesia, Joko anaitwa Udodo Widodo.
Jamhuri ya Indonesia. Widodo anaitwa. Widodo. Widodo.
Sawa, basi kwenye kupiga basi naweka kando gazeti la Nipashe, nami nimalizie na gazeti la mwisho kabisa, Habari Leo, gwiji la habari.
Nasikia jamaa anaziweza huyo.
Na unaona habari picha kama nilivyotoka kukusomea hapo ni waheshimiwa hapa marais hao.
Tanzania.
Sawa. Nasema Samia tunaweza mengi na Indonesia, ataja maeneo 5, mikataba 7 yasainiwa, yatabiriwa biashara uwekezaji kuongezeka. Kinana aonya huru wa maoni bila nidhamu. Lakini habari nyingine nasema TMA yahadharisha mvua za El Nino Oktoba. Mvua zinakuja bwana.
Mvua sio mchezo.
Zinakuja bwana.
Kama bati huna baba, fanya mpango.
Au mabondeni.
Unaweza ukalala wima.
Kuna zile bati zetu za kugonga misumari pembeni kule zinatengeneza nani?
Ushakuwa kuna mtu analala wima kaka. Au unalala pembeni kama ndoo.
Tukulalaje?
Utingishiki, ukitingishika umeoga.
Daktari atoa ushahidi mauaji ya dada wa bilionea Msuya, Mpango akemea marasiwa babe wanyanyasaji. Habari ambayo Leila ulitufafanulia. Basi kwa habari hiyo mimi niseme sina la ziada katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na nimkaribishe ndugu yangu hapo Betha binti Mswaga, Kigoli huyo, binti wa mzee Mswaga.
Asante David Felician, niseme ni mzee wa Zengwe ila Betha anakaa Sinza bwana.
Karibu.
Bwana na magazeti mawili kwenye upande wa michezo na gazeti Sinza.
Betha laka sio Mabibo tena.
Sinza.
Soma bibi.
Mimi
Haya, tuendelee.
Official ni Sinza.
nimeshawahi kwenda kwake.
Sawa, asante.
Anasema unaiomba unaiachia. Unaiomba unaiachia.
Nini hiyo?
Mashabiki Gamondi, meseji ya konkoni.
Unaiomba unaiachia.
Unaiomba unaiachia.
Nini?
Unaitaka unaiachia.
Nini?
Yaani hiyo inaitwa unaitaka
Au pasi una nini?
Unaiachia, unaitaka unaiachia.
ukae nayo muda mrefu.
Ukainaa muda mrefu unaiachia.
Yaani wewe hujajua ambapo Betha anavyoisherehesha hiyo
Si ndio?
haipo katika huo uhalisia.
Kwamba ipo kwa Gamondi.
Yeye ni kama ameweka katika namna yake anayotaka yeye.
Lakini tukiangalia maandishi ni ya njano.
Basi mama huko tutoe. Mama huko tutoe.
Yaani pesa anaiomba anaiachia.
Nisikilize Ukuju. Kweli gazeti limeandika unaiomba unaiachia.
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 Lakini Betha yeye ameisoma katika namna yake yani.
Kwenye kuiomba
Na kuiachia.
Yaani Betha yeye alivyoisoma.
Na amesherehesha kabisa.
Betha yeye alivyoisoma, ameisoma katika using'ang'anie. Umeelewa? Usikae nayo muda mrefu. Ichukue, iache.
Unaiachia. Na wengine
Tumekuelewa mdogo wetu.
Sawa.
Una kitu tunafika mbali.
Gamondi huyo, si ndio?
Sawa.
Sawa sawa.
Na mashabiki wake.
Sawa sawa.
ndio
Sawa, anasema Phili Baleke wapewa siku 4
za nini tena?
Za nini?
za mapumziko hizi. Unajua nilipita kwenye gazeti la ili la Mwanaspoti hapo nyuma kidogo, inasemekana Simba waliomba mechi dhidi ya Coastal Union, waliandika barua ya bodi ya ligi kuomba kucheza na Coastal Union, lakini baadaye bodi ya ligi haikurejesha barua ile, haikuijibu.
Iletwe nyuma.
Na hapo unakuja unaona Coastal Union maana yake watakuwa na mapumziko almost takriban kama wiki mbili, siku kama 14 hivi, umeona kuelekea katika huo mchezo. Lakini Simba wao watakuwa na takriban siku 20. Kwa hiyo maana yake wao watakuwa wako nje.
20.
Kwa hiyo sasa hatujajua nani mwenye haki na nani asiokuwa na haki hapo. Wao bodi ya ligi wao wanasema bwana hapana.
Hapana, kulingana na mechi za kimataifa.
Ushafahamu Na kuna baadhi ya wachezaji ndio kama hivyo Betha alivyosema, kuna baadhi ya wachezaji ambao washapata mapumziko, wako nyumbani sasa hivi, wanakula kiyoyozi, wanasubiri hiyo mechi na Simba kwa sababu yote kwa yote hawataki mavipolo. Simba wao walisema bwana, sisi tucheze mapema ili tuepukane na mavipolo ya hapa na
Ya
Ya hapa na
pale.
pale
pale,
Bodi ya ligi wao wanasema hapana, kila mtu atacheza siku yake katika mechi. Na
kulingana na ratiba ilivyo.
kwa
tukumbuke, nafikiri kama nitakuwa sijakosea, Oktoba Simba anacheza Super League.
Super League.
Kwa sasa tuangalie Simba anataka aweze kupunguza baadhi ya vipolo vya hapa na pale, asiwe na mlundikaniko wa mechi nyingi kwa sababu
na Upuju, mimi niliwahi kukuuliza jambo hapa nikasema kwa namna ambavyo ratiba ilivyo Simba ataweza michuano yote hii
jinsi ilivyo anatoboa hapa katika Super League, sawa sawa. Na kikosi je wanacho cha kutoboa yote?
cha kucheza michezo yote?
Sawa, David Felician pamoja na Upuju hapa naona anasema Tabora United, aibu hii tungeikwepa.
Tabora si Kitayose huyo.
Kitayose hao. Nafikiri ndio ile issue yao ile ya vibali.
Ndio.
Anasema mchezo wa leo ni ligi ya kwanza dhidi ya KMC pamoja na Young Africans.
Okay, leo tunaona Young Africans
Leo kitapigwa
Leo ndo Yanga wanarejea rasmi katika michezo ya ligi kuu baada ya kuanza na mchezo wa awali klabu bingwa Afrika ambao umepigwa pale katika dimba la Chamazi. Yanga dhidi ameibuka na ushindi wa magoli 2-0 ugenini.
dhidi ya Asas ugenini.
Wenyewe wanasema walikuwa Djibouti, lakini leo sasa watakuwa
Ndio wamerejea,
Azam,
Tanzania.
walirejea baada ya mechi siku ile wakarejea kesho
wamerejea
Wamerejea Tanzania na leo watakuwa dimba la Chamazi
yake.
kwa Chamazi.
Complex pale. Nasi tutakuwepo.
Kwanza NBC Premier League kwa mara ya kwanza dhidi ya KMC, dhidi ya ALLY Kamwe, dhidi ya Khalid Chukuchuku.
Chukuchuku itakuwaje?
Itakuwaje? Unajua maana ya chukuchuku wewe?
Kivumbi.
Chukuchuku mimi sijui, naona kafu kafu. Chukuchuku kafu kafu.
Chukuchuku
Chukuchuku kafu kafu.
Ni mchuzi huo.
Haujaungwa huo.
Mchuzi haujaungwa.
ni mchuzi fulani hivi ambao mlevi anakunywa na mgonjwa pia anakunywa.
Hatari huo.
Chukuchuku.
Chukuchuku.
Mambo fulani vya Kizalamu hayo.
Kafu kafu. Sawa sawa.
Yaani huo chukuchuku kwa mtu alikuwa na kisukari sijui nini ndio huo mchuzi wao huo.
Ndio ndio. Halo.
Yaani huo mchuzi ambao hauna mambo mengi huo.
Chukuchuku.
Kwa hiyo hiyo ni kivumbi leo.
Sasa hiyo utakutana nao Tanga huko.
Azam huko bwana.
Sawa.
Tanga huko David alikwenda sakutana nao chukuchuku, tuendelee.
Leo chukuchuku kutana nao.
Wewe tuendelee kakutana nao chukuchuku Tanga kule.
Bwana. Sawa, wana michezo, hilo ni gazeti la Bwana Sport. Tumemaliza hivyo, tukamata gazeti la Champion. Anasema Yanga kina hii nzito.
Yanga?
Yanga.
Yanga kinatoka kitu kinaingia kitu.
Afu mwandishi huyu wa leo huyu.
Yaani mpaka nimepata kikohozi.
Hii champion sasa.
Yaani umepataje kikohozi?
Hicho afu hawa wote hawa
Yaani
Yaani
wanaandika.
wewe unatakiwa
hiyo katika kutoa kitu kuingia kitu.
Yaani kinaingia kitu, kinatoka kitu.
shida yako wewe.
Ndo inapokuwa.
Uwasilishaji wako.
Shida yake uwasilishaji.
Wewe uwasilishaji wako.
Kinatoka kitu.
Kitu kinaingia kitu.
Kinaingia kitu.
Yaani toa
Ndio utaratibu.
Yaani hivi yani.
usikae nayo sana.
Kinatoka kitu, kinaingia kitu.
Yaani ndio utaratibu ulivyo. Kinapotoka kitu lazima kiingie kitu.
Kinatoka kitu, kinaingia kitu.
Sasa kwa nini ukiacha wazi manake
Gazeti gani hilo?
Hiyo ni gazeti la Champion.
hakutakuwa hamna performance kwenye timu.
Champion ndo katuambia hivyo.
Kinatoka kitu
Kwa maana yake siku zote kinapotoka kitu
inabidi kiingie kitu.
Usiache upenyo.
yaani usiache uwazi.
Hapapaswi kupoa.
Chuku chuku.
Sasa
Chuku chuku.
Chuku.
Sawa sawa, twende tu.
Sawa, anasema utata kwisha, Baba Msuva anasaini hapa.
Wapi?
Hapa.
Wapi?
si hapa.
Hapa.
Yaani hapa Manara TV kwenye nanili meza ya magazeti.
Bwana, issue ya Msuva hii mkenge ipoje?
Kitu pekee ambacho mimi naamini, siamini kama Msuva anaweza kusajiliwa Simba, Yanga au timu yoyote hapa ndani.
Kwa sasa hivi jinsi status yake ilivyo.
Mimi siamini. Yaani siamini. Na kama ikitokea Msuva amesajiliwa na timu ya hapa ndani, ndo atakuwa yani ndo ataweka rekodi kwanza ya kuwa mchezaji alisajiliwa kwa fedha nyingi na pia kwa mchezaji analipwa fedha nyingi kama ikitokea.
Kama ikitokea.
Kwa sababu je, tujiulize, timu zilizohusishwa kumtaka Msuva ni Simba na Yanga.
Yanga na Azam. Na Azam pia.
Simba Azam wake pembeni. Simba ambao walishindwa kumbakisha kipindi kile Chama na Miquissone kwa sababu ya fedha wakaondoka. Chama kaenda zake Morocco, Miquissone kaenda Misri. Wanawezaje kwa Msuva? Yanga ambao wiki mbili zilizopita au tatu wameshindwa kumbakisha Mayele kwa sababu ya fedha. Wanawezaje kumsajili Msuva?
Lakini
Na utakiwa ujue Betha, Msuva ni mchezaji ghali kuliko hao wote watatu. Huyu Devi anajua. Devi anajua kwamba hicho kitu hakiwezi, sijui.
Na Msuva alisisitiza, akasema moja ya sababu ya yeye kutokuja kucheza hapa, anaogopa kuwagawa makundi wachezaji wa hapa, lakini pia je, hizo klabu zitakubali kutoa hizo hela ambazo yeye anazitaka?
Hamna mwenye kulipa hizo hela.
Kwa sababu yeye anakuambia kule nje anapocheza nani tu bonus yake tu ni milioni 60.
Bona
Lakini hapa naona
Mchezo mmoja milioni 60.
ano mshahara ndio hiyo milioni 60, hajataja yani kiwango.
Wakishinda hapa
Akasema mshahara kwa 70, 80 mpaka 90 mshahara.
mshahara wake bonus.
Lakini akasema bonus dola 5,000, ambao dola 5,000 hapa ndo mshahara wa wachezaji ama kikundi cha wachezaji 4 au 5.
nafikiri hayo yote tutakutana nao kwenye zilizojiri.
Hawezi.
Sawa basi sawa.
zilizojiri. Sawa, anasema kisa Inonga, Simba yaingia msituni kusaka beki mpya.
Malizia. Na Inonga sasa ameomba kuondoka kurudi kwao nyumbani Kongo kwenda kujitibia, na
Nafikiri
Kwani sijui kwanza
bega limekuwa serious sana yani.
sana.
kuna kuwaga na madaktari wa nyumbani na ugenini eh?
Sijajua yeye no nini amechagua kwenda Kongo. Si hapa si aamini.
Ng'ombe akivunjika mguu anarudi zizini.
Kwa hiyo madaktari wa Simba hawaaminiki.
Sio waaminiki.
Au Tanzania hatuna madaktari.
Ng'ombe akivunjika mguu anarudi zizini.
Dawa za miti shamba labda.
Yaani Muhimbili, Mloganzila kote huko sisi hospitali ya kutibia mifupa hatuna.
Nisikilize bwana. Ni hivi, swali langu mimi linakuja.
Kuna tiba za jadi.
Tunaona Msheri alipoumia hakwenda Morogoro. Alipelekwa wapi kipindi kile? Moroko. Si ndivyo? Na akatoka kabisa na timu, wenzake wameenda huku, yeye kaenda kule katibiwa.
Ni kweli.
Alhamdulillah huyu hapa Msheri yupo. Umeelewa?
Karudi mdogo mdogo.
Kuna kipindi ya subiri bwana, subiri.
Unakumbuka? Subiri ngoja.
Yaani mdogo mdogo.
Mkunga subiri. Yakuba Songe. Kuna kipindi aliumia, alitoka hapa akapelekwa nje kwenda kutibiwa.
Afu seme na akibwana.
Ndo ehe.
Sawa, tuache hilo. Nasema kivuli cha Nabi cha mtesa Gamondi Yanga kuwatolea uvivu KMC leo. Phiri aliamsha kambini Simba Sports Club. Nafikiri ndio ile issue ambayo tumetoka kuzungumza hapa ya kwenda kupumzika.
Mimi sidhani kama Gamondi labda ana tatizo lolote mpaka sasa hivi. Hiyo kusema kwamba kuna kivuli kuna nini. Tuone leo baada ya mechi.
Tumeona KMC hawanaga bahati kwenye mechi za ligi dhidi ya Young Africans.
Kwa hiyo tuone leo. Inawezekana ikawa bahati yao ndio tukasema hapa kuna kivuli kinamtesa Gamondi dhidi ya Nasri Nabi.
Sawa, mwanamichezo, mimi nimemaliza hivyo kwa upande wa michezo. Nilikuwa na magazeti mawili, Champion na Sport Extra. Na Mwana Sport ya kijiti na kirudisha kwa David Felician.
Asante sana Betha, nimekusikia na ulichokisema, lakini kwenye upande wetu na hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha meza ya magazeti.
Umekipokea?
Nilikuwa na magazeti matatu: Habari Leo, Gwiji la Habari, Nipashe na Mwananchi. Lakini mkunga kule bila kuondoka hivi hivi, tujuze basi wadhamini wanasemaje?
Tuna Clear Optics na tuna GS.
Aha.
Na katika GSM bila kusahau Mkunga, ndio watu ambao waliofanya meza ya magazeti iwe njema, na vile vile waliofanya sisi sote tumesimama kwa pamoja kuweza kumpigia
Tuna shine.
Kupiga
Kupigia
makofi David
makofi
David Felician.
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 Siku yake ya kuzaliwa D7
Ya kuzaliwa D7 mzee wa
Mzee wa
Wazengwe.
Zengwe.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday dear David.
Happy birthday dear David.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Bwana, sisi tunasema bye bye.
Bye bye.
Keki inakatwa GSM.
Asanteni. Tata. Asanteni.
Na keki imetoka Zanzibar jana. Tunayo hapa.
Asanteni.